Value addition. So mineral resources processing in the country. Huu ndio msimamo wa kisera wa serikali yetu na ndio msimamo wa kimaono wa kiongozi wetu mkuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumepambana. So far tuna 4 mineral processing facilities hapa Tanzania. Na bahati nzuri kule kanda ya Ziwa Karagwe tumeweka a multi-mineral processing facility ambao sio kwa ajili ya Tanzania, lakini tunaweza kuvutia kutoka nje. Na juzi moja ya kampuni wamepata kibali, ithibati wanaita, wamepata ithibati ya kimataifa ya kiwanda chao kuruhusiwa kufanya mineral processing. Kwa hiyo huu ndio msimamo wetu, na kwa kweli bahati nzuri kutokana na msimamo wetu umeinfluence nchi nyingi za Afrika. Hata juzi kwenye mkutano wa European Union kule Brussels, nilivyozungumza wenzangu wote wakasema kwamba kwa kweli umezungumza kwa niaba ya Afrika nzima, we want processing facility ifanyike hapa kwa sababu ndio njia pekee ya kulinda ajira zetu, lakini tutauza madini haya kwa faida kubwa zaidi. Na bahati nzuri makampuni mengi yamekubali kwamba huu ni msimamo sahihi, kwa sababu madini haya niliwaambia juzi kule Brussels kwamba kuelekea mwaka 2050 nchi dunia inataka zero emission na wanategemea kutoka Afrika. Nikamwambia na sisi tunapo contribute kwenye zero emission 2050 tunataka pia tuone dunia inatusaidia kwenda kwenye zero poverty kwa kutumia madini yetu haya. Kwa hiyo ndio msimamo mkubwa. Eneo la tatu la kipaumbele ni kukuza biashara kati ya nchi yetu hii na nchi ya Korea, lakini muhimu sana kwa kupitia uongezaji wa thamani ya mazao yetu ya kilimo, mifugo, misitu, madini, tutakuza uwezo wa kutumia soko huru la Afrika CFTA. Hiyo ndio kazi kubwa. Tayari tumeshaanzisha ile soko, tunaruhusiwa kuuza biashara zetu hapa Afrika, lakini mnauza nini? Kwa ndio kazi kubwa ambayo tunayo, na tunadhani ushirikiano na wenzetu hawa utatusaidia kwenye kuongeza uwezo wetu katika eneo hilo. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vipaumbele katika nchi yetu. La mwisho kwa upande wangu nadhani ilikuwa ni tutarejea mchango gani kutoka Korea. Jana mkurugenzi mtendaji wetu wa TIC, Terry yupo hapo, amesaini mkataba muhimu sana na kampuni inaitwaje tena Terry? Inaitwa Generating Company Limited. Yes. Hii kampuni lengo lake kubwa ni kutupa taarifa, lakini pia kuandaa program za kuvutia makampuni ya uwekezaji kutoka Korea. Kwa hiyo tunatarajia baada ya muda mfupi uwekezaji kutoka Korea utaongezeka sana hapa Tanzania. Na muelewa kwa ujumla wake, mwelekeo wetu kama nchi miaka 20 iliyopita, ukienda kuangalia kwenye orodha ya kampuni ambazo zinawekeza hapa, zilikuwa zinatoka Marekani, Uingereza, nchi zingine za Ulaya na Afrika. Miaka 20 baadaye, kwa kweli wawekezaji wetu wengi wanatoka mataifa ya Asia, kwa maana ya India, Indonesia na sasa tunatarajia South Korea na mataifa mengine. Lakini vile vile hata tunauza wapi? Miaka 20 iliyopita tulikuwa tunauza mazao yetu wapi? Ulaya, Marekani, Afrika. Miaka 20 baadaye ukicheki chart yetu tunauza zaidi Asia na bara la Afrika ndio wanafuatia mataifa. Kwa hiyo hizi dynamic lazima tuzielewe. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakitambua, tunakitarajia ni hicho. La mwisho, naamini Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ataongezea ile ambayo ilisambaa kwenye mitandao, ambayo hoja kubwa ilikuwa inaletwa pale ni kwamba tumechukua mkopo wa dola bilioni 2.5, takriban trilioni 6-7, na in exchange of what? Exchange ya kuwagawia bahari na madini yetu. Sasa na mimi nitoe changamoto kwa waandishi wa habari. Mkisoma hizi habari, sifa mojawapo ya journalism ni ile critical engagement. You need to engage the information you are receiving. Kwanza huu sio mkopo wa kwanza ambao tunaopokea kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani. Nadhani kila siku mnamsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha akisoma bungeni kwamba nchi yetu imeshakopa matrilioni mangapi. It is not the first one. Na hakuna mkopo hata mmoja ambao tumewahi kupokea kwa maana ya kuwekea rehani ya rasilimali yetu mojawapo, hasa rasilimali za asili, haupo. Lakini pili, sio mkopo wa kwanza kupokea kutoka Korea. Actually katika framework agreement hii ni ya pili. Na katika hizi 2.5 bilioni moja ni mabaki yaliyobaki kule imeingia kwenye mpango wa pili. Tulikuwa tumekopa bilioni 1, sasa imesogea tukatumia milioni 500, hii ndio inakuja kuikoma akawa ni 2 bilioni, ukijumlisha yale tuliyoibeba inakuwa 2.5 billion dollars. Lakini tulichosema hapa muhimu ni kwamba kwanza kukopa ni muhimu kwa sababu ni moja ya nyenzo ya kupata capital, ni moja ya kujenga uwezo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wake, ni moja ya nyenzo ya kujenga uchumi wetu. Muhimu ni kwamba moja, mnakopa kupeleka wapi na kwa masharti gani? Na tumeweka wazi masharti ambayo tunayo sisi kama nchi. Tumeshajiwekea utaratibu kwenye sera zetu za kifedha. Namba moja ni kutumia kadri iwezekanavyo mapato ya ndani. Ndio maana tunapambana kuongeza uwezo wa ndani kwa maana ya mapato kupitia kodi za Watanzania, na ndio maana kila siku tunapandisha. Lakini ya pili, inapokuja kwenye swala la kupokea mikopo na misaada, kipaumbele cha Tanzania ni kuchukua mikopo ambayo sio ya kibiashara, kwa maana ya commercial loans, ambayo moja ina interest ndefu sana, lakini pia muda wa kulipa ni mfupi. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni kuchukua mikopo yenye masharti nafuu. Lakini tatu, kipaumbele chetu kichachukua mikopo inakwenda wapi? Tunachukua mikopo kwa ajili ya kwenda kwenye productive sectors na kujenga uwezo wa nchi. Kwa hiyo hatukopi hapa kwa mfano for consumption. Sasa tuanze kununua magari, si tuanze kununua kulipana mishahara. Hapana, tunakopa kwenda kwenye productive sector. Ndio maana katika ule mkopo wa kwanza tulijenga Mloganzila, tukajenga daraja la ili hapa la Tanzanite. Kwa hivyo huu mkopo kwa vigezo hivi vitatu, moja ni mkopo ambao ni miaka 40, tutalipa in 40 years. Pili, kwa interest gani? Interest yake kwa maana ya riba 0.01%. I think Minister, I'm correct. Sasa unapopewa mkopo riba ya 0.01, huo mkopo kimsingi ni nchi yako imejenga sana uwezo mpaka kukubalika kwa kiwango hicho. Lakini la tatu, unaanza kulipa lini? Unaanza kulipa mwaka wa 26. Yaani mpaka ulipotoka leo, mpaka ulipoanza kupewa hela unaanza kulipa baada ya miaka 25. Na unapeleka wapi? Unapeleka kwenye kujenga uwezo wenu. Kama hivi tunaenda kujenga chuo cha TEHAMA, peleka kwenye afya, kwenye elimu, kwenye productive sectors. Sasa utakataa mkopo huu kwa sababu gani? Kwa hiyo hiyo ndio tuiweke. Kwa hiyo hayo masharti ambayo yalitajwa hayapo na tumefafanua. Mheshimiwa balozi wetu pia amefafanua, waziri wetu wa mambo ya nje amefafanua, kwa hiyo tumelieleza na turudie tena kulisema hivyo. Lakini waziri wa fedha yupo hapa kutoka Zanzibar. Tumepokea mkopo mwingine shilingi bilioni 422 kwa ajili ya kujenga hospitali ya kisasa kabisa kule Binguni ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu, lakini kwenda kuboresha sekta nyingine ya matibabu. Sasa mikopo yote hii ni muhimu, lakini nimalizie tu kwa kusema kama waziri mwenye dhamana ya mipango katika nchi ni kwamba tunazingatia sheria zote za nchi katika mikopo hii na kwamba tunakwenda kwenye maeneo ambayo yana tija, na mkiona Mheshimiwa Rais amesafiri kwenda maeneo kama alivyosema waziri wa mambo ya nje mara nyingi, ni maeneo ambayo ni kwa faida ya Watanzania, lakini kwa faida ya nchi. Naomba kwa sasa niishie hapo, nashukuru sana.
Asante sana Profesa Kitila kwa ufafanuzi huo. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Nape. Naamini na wewe ulikuwa na maswali kadhaa ulioulizwa. Asante.
Nakushukuru sana. Nami kwa kifupi sana nitagusa yale ambayo yanagusa kwenye eneo langu, lakini la kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari wa Tanzania, vile vyombo vya habari main media ya Tanzania kwa namna walivyoripoti ziara hii na kwa uzalendo mkubwa wa kusema ukweli mwingi sana juu ya ziara hii, ukiacha hayo machache ya mtandaoni ambayo nayo hayakuwayumbisha wanahabari wa Tanzania kuona faida na matunda mazuri yaliyopatikana kwenye ziara. Kwa hiyo nimesema niwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnafanya. Nchi ni ya kwetu. Viongozi wamepewa dhamana tu ya kuongoza, lakini sisi kama wanahabari tuna wajibu wa kuhakikisha tunawaambia Watanzania na dunia ukweli, lakini na kuendelea kuliunganisha taifa letu kuelekea maendeleo tunayoyataka.
La pili, kuna maswali kadhaa yamegusa juu ya eneo la teknolojia na mambo ya TEHAMA. Kwanza ni kweli kama mlivyosema kwamba wenzetu wa Korea wamepiga hatua, ni katika nchi ambazo zimeendelea sana kwenye swala la teknolojia ya habari na mawasiliano, na ndio maana sekta yetu ilikuwa sehemu ya sekta ambazo zilikuwepo kwenye hii ziara. Sasa moja ni kwenda kujifunza yale ambayo wenzetu wamefanya, na kama alivyosema waziri wa uwekezaji, hali ilivyo kwa wenzetu Korea na nchi nyingi duniani, hali ya taarifa za kidemografia zinaonyesha kwamba umri wa watu wao unaelekea saa 12 jioni, lakini 70% ya umri wa nchi zetu za Tanzania, za Afrika including Tanzania, ni chini ya miaka 35 kwenda chini. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wao wanalihitaji bara la Afrika kama na sisi tunavyohitaji wao, lakini wanalihitaji bara la Afrika kuwapata watu watakwenda kufanya kazi, watakaofanya kazi wakiwa huku huku. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana tuende kujifunza wanafanya nini. Sasa katika ziara tulifuatana na wenzetu wabunifu kwa maana ya startups. Startups ni wabunifu wa biashara changa, nadhani ndio Kiswahili sahihi. Wengi wao wanahusisha matumizi ya teknolojia katika ubunifu wao, lakini ukisema startups hawafungwi kwenye teknolojia peke yake, ni zaidi ya teknolojia na ni sekta kubwa ambayo ni eneo kubwa ambalo linakuwa sana katika nchi yetu. Sasa baadhi yao wako hapa na tulikuwa nao kule, tulikwenda kutembelea eneo la muhimu sana ambalo wenzetu wa Korea wamejenga kituo kikubwa ambacho kinafanya kazi ya kusaidia bunifu mbalimbali zinazotokea za ndani ya Korea lakini na zinazotoka nje duniani, kuwasaidia kuziboresha bunifu zao, kuzionyesha kwa dunia, lakini kuzitafutia masoko, kuwapa mitaji na kuwapa maeneo ambayo wanaweza wakaendeleza bunifu zao na zikawa na matokeo kwa maisha, lakini pia zikasaidia katika uchumi wao. Kwa taarifa, nadhani waziri wa mambo ya nje atasema Korea ina makampuni makubwa kama matano manne yanayoendesha uchumi wao, na hayo makampuni yametokana hivi hivi, yameanza machanga, yamekuwa mpaka yakafika hapo. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa wa kulea ubunifu na kampuni changa mpaka zikatoa matokeo. Kwa hiyo tulikwenda tukatembelea eneo hilo ambalo kwa kweli mazungumzo yalishaanza nyuma kwamba Tanzania na sisi tuwe na kituo kitakachofanya kazi sawasawa na kituo kile. Baadhi yenu mtakuwa mmesikia Wamarekani wana Silicon Valley na wao Korea wana Silicon Valley yao. Kwa hiyo tulienda kutembelea Silicon Valley ya Korea na tukajifunza namna ambavyo wanakusanya watu vijana, wanawasaidia kufikia ndoto zao na wanafanya vizuri sana. Katika mashirikiano hayo, yale mazungumzo ya awali tulizungumza Tanzania na Korea, tukakubaliana Korea watusaidie kwa kutupa mkopo ambao utatusaidia kujenga chuo kikubwa cha TEHAMA Dodoma. Na kama mtakumbuka kwenye bajeti tumezungumza ujenzi wa chuo Dodoma pale cha TEHAMA. Kwa hiyo fedha inatoka Korea, na fedha ya kwanza ilishatoka ni karibia dola za Kimarekani 600,000 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu, feasibility study. Na feasibility study imefanyika, inakamilika mwezi huu wa 6. Kwa hiyo tulikwenda kuona na tukompare na feasibility study ilivyofanyika ili tupate kitu tunachokitaka. Sasa tumeona, tumejifunza, tutafanya marekebisho machache kwenye feasibility study ambayo imefanyika, halafu baada ya pale sasa fedha zitatolewa kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo, lakini pia na ujenzi wa kituo hicho cha TEHAMA. Lakini pia tulikuwa na mkutano mkubwa ulioleta mawaziri kadhaa kutoka bara la Afrika, Zaidi ya mawaziri 20 na kitu wanaoshughulikia mambo ya TEHAMA, na kwenye kile kikao tumezungumza kwa kirefu sana mambo ya akili bandia, artificial intelligence na Internet of Things, na namna ambavyo wenzetu wanatumia, lakini na sisi tunaweza kufaidikaje kwa bara la Afrika. Ndio lile swali ulilouliza, tumejifunza nini? Tumejifunza namna wenzetu walivyotumia teknolojia ya habari kuboresha huduma mbalimbali. Huduma zao nyingi sana ziko kwenye mifumo ya TEHAMA. Sasa moja kubwa, Tanzania ni katika nchi ambazo tumechagua miji mitano kuifanya kuwa smart cities. Smart cities ni miji ambayo ina huduma zake nyingi zinaendeshwa kitehama. Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya. Na tuliisema kwenye bajeti. Sasa wenzetu wamefanya vizuri sana. Tumeenda kuzungumza nao namna wanavyofanya ili na sisi kwenye hii miji tuwe na hayo matumizi, tupunguze matumizi ya huduma zinazotolewa physically. Kwa mfano, tumefanya majaribio Dodoma pale kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi, watu wawe na uwezo wa kuomba barua za utambuzi kwa kutumia message. Unatuma message kwenye mfumo ambao unasimamiwa na mtendaji wa mtaa, anakutumia barua yako, huna haja ya kwenda ofisini kwake. Na ni hawa hawa wa Korea wametupa fedha dola milioni 5 kwa ajili ya kuboresha mfumo wetu wa anwani za makazi. Kwa hiyo katika mazungumzo ni kuimarisha haya maeneo ambayo tulianza nayo huko nyuma, yakiwemo ya chuo, uboreshaji wa anwani za makazi, matumizi ya TEHAMA, matumizi ya akili bandia, matumizi ya Internet of Things na kadhalika. Lakini kikubwa kulikuwa na hili swala la kuendeleza kampuni changa. Kwa hiyo utaona Korea, ukiacha sisi, yalikuwepo mataifa mengine ya Kiafrika ambayo nayo yamekuja kwenye mazungumzo hayo kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuboresha hayo maeneo. Lilikuwepo swala specific la changamoto za mawasiliano vijijini. Tumejifunza nini? Moja kubwa, wenzetu wamepiga hatua kubwa kwenye miundombinu ya mawasiliano. Sasa miundombinu inahusisha vitu vingi ikiwemo minara hiyo ya mawasiliano, mikongo, satellite na kadhalika. Kwa hiyo hapa kwetu tunaendelea na uwekezaji. Uwekezaji huo ni gharama, lakini wenzetu kikubwa kingine, mnajua nyinyi nchi hii wanazalisha smart devices kwa maana ya simu janja, hizi Samsung na kadhalika. Sisi hapa kwetu bado tunayo changamoto ya kusambaa kwa vifaa hivyo vya kisasa. Kwa nini? Kwa sababu ni ghali. Moja ya eneo tumelizungumza kwa kina ni kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao tukazalisha hapa kwetu kwa maana ya kuviunganisha vifaa ambavyo vitakuwa kwa bei nafuu ili Watanzania waweze kuvimudu, ili huu uwekezaji wa miundombinu ya mawasiliano unaofanyika uweze kuwafaidisha hawa. Sasa najua swali kubwa hapa ni kwamba miundombinu vijijini ikoje? Mtakumbuka bajeti yetu iliyopita tumetangaza kuwa na mchakato wa kuwa na satellite yetu kama nchi. Mchakato huo unaendelea vizuri. Ziko timu zimeenda duniani, katibu mkuu na timu yake walikuwa China, wengine wataenda Marekani na kwingine. Baada ya pale, pamoja na hizi miundombinu mingine ambayo tunaendelea nayo, lakini hili la kuwa na satellite ya kwetu kama nchi inaendelea vizuri na changamoto hizi zitapungua. Kikubwa hapa tulienda kutembelea makumbusho yao. Wametuonyesha safari yao ya maendeleo. Haikuwa rahisi, na wao ukiona walikuwa kama sisi. Tumeona wameweka picha za nyumba za manyasi, nyumba za hovyo kabisa, lakini wameenda, wameenda, wameenda. Kubwa kuliko lote, wametuonyesha kwamba maendeleo sio muujiza. Maendeleo ni matokeo ya kufanya kazi. Na ndio nakubaliana na mchungaji kwamba lazima tujenge kacha ya kufanya kazi. Hii kacha ya watu wanashinda mtandaoni masaa 24, alafu baada ya pale mfukoni hamna kitu. Hii kacha lazima tuipige vita, vinginevyo hatuwezi kutoka. Na ni through kazi. Watu wasifikiri kuna mjomba atakuja mahali akuletee maendeleo ya ya maisha yako. Serikali kazi yake ni kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya kazi zao. Ndio hii rais anakimbia huku, anatoa fursa hizi, anawabeba hawa, anasema hawa wasanii mfano amewaunganisha na wenzao, wajitume wafanye kazi. Startups amewaunganisha na wenzao, wajitume wafanye kazi. Lakini tukizani kwamba tutakwenda, tutapeana miujiza hapa, tutapiga dua, tutapiga maombi, sawa, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kazi kwanza. Na hilo nadhani ndio kubwa sana ambalo tumejifunza katika ziara hii. Nadhani haya ndio makubwa ambayo yamegusiwa kwenye eneo langu. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Nape. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niwashukuru sana kwa kufika tuseme pamoja, lakini pamoja na hoja mlizozileta, nini tunafanya hasa kwenye sekta yetu ya biashara, na niwashukuru watangulizi wangu ambao wameshasema kabla. Mimi ni moja ya mawaziri ambao tumesaini karatasi mojawapo, na karatasi niliyoisaini ni lile tamko la kuanzisha majadiliano ya ushirikiano wa kiuchumi, yani Economic Partnership Agreement kati ya Korea na sisi wa Tanzania. Na nilitamani nianze na hilo kwa sababu wapo watu wanachanganya jambo hili Economic Partnership Agreement na inayoitwa FTA, Free Trade Agreement. Sisi tulichokisaini ni Economic Partnership Agreement ambayo ni zaidi. FTA ni sehemu ya Partnership Agreement, na huwezi kwenda kwenye FTA kama ambavyo nyinyi mmesema vizuri hapa, kama hujafanya vizuri kwenye sekta zile za uzalishaji, sekta za kiuchumi, hujafanya vizuri kwenye kilimo, hujafanya vizuri kwenye viwanda, hujafanya vizuri kwenye madini. Sasa FTA unaenda kutrade nini ndugu yangu? Kwa hiyo sisi tumekwenda kulifanya hilo, na nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliona jambo hili kwamba ni muhimu sana tuweze kuanza na hii Economic Partnership Agreement, ushirikiano wa kiuchumi. Sasa tushuke kwenye sekta zetu moja moja za uzalishaji, kipi tunacho na kipi tukifanye. Ametoka kusema waziri wa mipango vizuri sana hapa kama tunapokwenda kwenye madini, ndiyo tunayo madini. Kama tunayo madini miaka yote 60 tangu tumepata uhuru, kwa nini hatujanufaika nayo kama ambavyo tulitarajiwa tunufaike nayo? Wenzetu wamenufaika nayo, wanakwenda saizi kwenye electrical batteries, EV, electrical vehicles, kwenye magari yanayoendeshwa kwa umeme. Tunayo madini hayo hapa kwetu. Nini tufanye ili betri tuzitengenezee hapa hapa kwetu? Kwa hiyo ndio tamko ambalo nimelisaini na tuko tayari sasa kuanza majadiliano ya ushirikiano huu wa kiuchumi kwenye sekta zetu zote za kiuchumi. Kwani watoe hofu wale waliokuwa wanasema sasa tunaingia huko, sisi tuko Afrika Mashariki. Ni kweli tuko Afrika Mashariki, tunajua tuko kwenye common external tariff, hatuwezi kwenda huko kama hatuna kitu cha kupeleka sokoni kufanya kazi. Kwa hiyo tunaanza, ndugu zangu, na niwakaribishe sana tushirikiane kwenye eneo hili ili kwa pamoja sasa tuwaambie tuna kilimo chetu cha aina hii na tunataka sasa kuleta bidhaa zetu za kilimo. Tunataka tulete pamba yetu ambayo ni nguo iliyochakatwa Tanzania ili tuipeleke Korea kwenda kuiuza. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza nilitamani niwaeleze ndugu zangu. Kupitia shirika la biashara la kimataifa World Trade Organization, nchi zinazoendelea kama sisi, nchi nyingi za Afrika, nchi zinazoendelea, tulipewa preference scheme moja ambayo ni Generalized Preference Scheme ambayo tunatakiwa kupeleka bidhaa kwenye nchi zilizoendelea, na moja ya nchi zilizoendelea duniani ni Korea tulikotoka. Tulipewa hiyo scheme ya kupeleka bidhaa 10,998 Bara zima la Afrika, nchi tunazoendelea. Kati ya bidhaa 10,998 tulizopewa tuzipeleke quota free, duty free. Kwa hiyo naendelea kuwatoa wasiwasi wa free trade agreement. Tunayo nafasi ya kupeleka quota free, duty free, hulipi ushuru, hulipi, yani hupangiwi kiwango gani upeleke. Na kati ya bidhaa hizi 10,998, bidhaa 1126 zinatakiwa kutoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa tujiulize tumeshapeleka ngapi ndani ya sekta ya kilimo tu 1126 ambazo tumejaribu na zenyewe zinapita nchi ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio tufike. Tumepeleka pamba tu na tumbaku kidogo sana, na ndio maana waziri wa mipango hapa amesema kwamba kwa Afrika nzima, sio kwa Tanzania, kwa Afrika nzima tunafanya biashara na nchi ya Korea 1% tu kati ya 100 ya ufanyaji biashara. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana kama bara zima tunalokwenda kudumbukiza pale Korea. Kwa nini? Na ndio maana nimeanza na hii agreement tuliyosign. Kwa nini tunapeleka kidogo? Moja, changamoto kubwa tulionayo ni standard. Tunazalisha bidhaa zetu katika kiwango kipi? Dunia inataka bidhaa za standard ipi? Sisi tunazalisha katika standard ipi? Kwa hiyo tunayo hiyo changamoto, na katika majadiliano haya ambayo tunatamani kuanza nayo, moja ya eneo tunalotamani wa Korea wawafundishe sisi huku, watufundishe sisi wenye viwanda huku pamoja na wazalishaji kwenye mazao yetu ya kilimo, ni eneo la viwango. Tuzalishe bidhaa ambazo zitamiti standard ya dunia. Kwa tukizalisha hapa inaweza kwenda kwenye nchi yoyote duniani. Kwa hiyo majadiliano tunayokwenda kuanza nayo, moja ya jambo kubwa tunalotaka kwenda tujifunze kwa wenzetu. Wanafanyaje, walifikaje kwenye viwango walivyo navyo leo, ili tukizalisha bidhaa yetu hapa Tanzania iweze kuingia Korea, iweze kuingia Marekani, iweze kuingia kwenye masoko yote ya nchi zilizoendelea. Jambo jingine ambalo pia huwa tunapambana nalo sana, ndio maana tunakuwa na 1% tu, ni wanasema ni bidhaa yetu inakosa kanuni ya uasili. Yaani huwezi kumtrace huyu mzalishaji wa bidhaa ya mwisho ameanzia wapi. Je, ameanzia hapa hapa nchini kuanzia malighafi mpaka amefika bidhaa ya mwisho? Hapo pia tuna changamoto hiyo. Kwa katika eneo jingine ambalo tunataka tuende tukaimarishe ni eneo hili la rule of origin, uasili wa bidhaa zetu. Tunazo rasilimali hapa, ni kipi kinatuzuia kuongeza thamani ili sasa tuwe na 80%, 100% ya malighafi zilizotumika kutengeneza bidhaa fulani inatoka hapa hapa Tanzania ili tuweze kuingia kwenye nchi hizi. Lakini eneo la tatu ambalo pia linatupa changamoto kubwa, na waziri wa mipango amesema vizuri hapa, ni continuity, uendelevu wa biashara zetu. Tumekuwa na changamoto hiyo kwa sababu tunazalisha kidogo kidogo. Kwa hiyo unapata soko leo, unapeleka tumbaku yako mara ya kwanza, unapeleka mara ya pili, imeisha. Kwa hiyo hatuna ule mwendelezo. Kwa eneo jingine nalo ni hilo ambalo tunataka sasa tuwaite wawekezaji wakubwa waje wawekeze na sisi, ili tunapoanza kuzalisha tuzalishe bidhaa za kutosha. Kama ni supply kule sokoni, tuweze kuwa na supply ya mwaka mzima, miaka 5, miaka 10, hakuna kusema bidhaa yangu imekwisha. Kwa hayo ni maeneo matatu ambayo tunatamani tunapoanza majadiliano kwenye sekta zote za kiuchumi, kwenye sekta zote za uzalishaji, tuweze kuyajadili kwa pamoja na tupate wawekezaji wakubwa, lakini tujifunze viwango vya bidhaa zetu ambazo zinaingia kule sokoni. Nilitamani nianze na haya machache kabla ya kwenda kwenye maswali yetu, ambapo swali la kwanza liliulizwa na ndugu yangu Bukuku aliyesema sasa tunaweza kuongeza kwa asilimia ngapi baada ya kuwa umeleta zile takwimu. Kwa mpango huu na mkakati huu ambao nimeueleza, Tunaanza na ile Economic Partnership Agreement, tuna uhakika sasa tutazalisha bidhaa ambazo zinahitajika sokoni kwa kiwango kile kile. Tutakuwa na uendelevu wa kupeleka bidhaa zetu kule, lakini tutakuwa na ujuzi wa kutrace. Hata kama ni korosho, tunamjua yule mkulima yuko pale, imetoka pale, kwa ile traceability tutakuwa nayo na tutakuwa na uhakika. Kwa hiyo tunafahamu kabisa tunakwenda sasa kuongeza kwa kiwango kikubwa uuzaji wa bidhaa zetu, kwa sababu tutakuwa tumeweza kufikia vile vigezo vinavyohitajika ili tuende kule sokoni. Kwa hiyo kwa jitihada hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan anazozifanya, tuna uhakika ndani ya miaka 5 mpaka 10 tutakuwa tumeongeza zaidi ya mara mbili ya ambacho tumekifanya kwa miaka 60 iliyopita. Kwa hilo ni la kwanza, lakini la pili liliulizwa kwa sekta ya biashara. Mkakati ni upi wa serikali kwenye ukuaji wa teknolojia kwenye viwanda? Mikakati yetu ndio hiyo niliyosema. Wa kwanza ni kulielewa soko linataka nini, alafu tujipime sisi tuko wapi, alafu tujilinganishe na tujifunze, na sasa tuweze kuingia kwa pamoja. Lakini elimu ya watu wetu, elimu yetu, na nimpongeze hapa pia Daktari Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia madarakani miaka 3 iliyopita ameweka msukumo mkubwa kwenye elimu, elimu, elimu ya watoto wa Kitanzania. Na hata pale Korea, jambo jingine tulilojifunza kama walivyosema wenzangu, ilikuwa waliipa kipaumbele elimu ya watu wao. Kwa tutawapa elimu watu wetu waweze kuelewa kama alivyosema standard hizi zinazohitajika kule sokoni, lakini tutawaita wawekezaji kutoka Korea kuja kuwekeza nasi ili tuweze kunufaika nao. Na niwape tu habari nzuri, mnafahamu kampuni ya magari ya Hyundai ni ya Korea na yenyewe inaanza kuja hapa nchini, itaanza kuunganisha na kutengeneza magari yale hapa nchini. Kwa hiyo kama alivyosema kakaangu Harris, ni sisi sasa kukaa tayari, sio leo nimefiwa na mjomba, kesho nimefiwa na baba, mwezi ujao umefiwa na baba yule yule. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kwenda. Wewe wakija hizi kampuni zikisha kuja, tuwe tayari kujifunza na kufanya kazi kama wao wanavyofanya kazi. Amesema vizuri ndugu yetu Harris, kwa wenzetu hawapumziki. Ni kweli wanakimbia masaa yote 24, lazima huo utayari tuwe nao. Kwa hiyo tukisha kuwa tayari, makampuni hayo yanakuja, wanakuja na teknolojia zao, na sisi elimu ya msingi, Mheshimiwa Rais wetu ametupa miundombinu yote tayari tunayo. Kwa hiyo tutajifunza kwa pamoja na kwenye viwanda hivyo ili tuweze kusafiri wote kwa pamoja. Lakini pia kwenye hili la teknolojia tunazo atamizi mbalimbali ambazo tunazifanya kwenye taasisi zetu za kiutafiti. Tukichukulia ndugu zetu wa COSTECH wanafanya vizuri kuwatamia vijana wetu kwenye teknolojia. Tukienda pale TIRDO wanafanya kazi nzuri sana ya kuwatamia vijana wetu kwenye teknolojia. Kwa sasa tukichanganya na hizi kampuni zinazokuja kutoka Korea kuwekeza kwetu na hizi atamizi zetu tukawachanganya vijana wetu, nina uhakika tutafanya vizuri zaidi na teknolojia yetu na sisi vijana wetu watakuwa nayo, na tutajikuta na sisi tunabebwa na mfumo huo ambao tunao. Swali jingine ambalo lililetwa huku kwetu ilikuwa ni biashara zipi tukishirikiana nao zitachangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kama nilivyosema awali, na sisi sote tunafahamu taifa letu limebarikiwa kwenye eneo zuri la kilimo. Kwa tukiweza kuwekeza kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo ambayo yale niliyosema sasa tuwe na uendelevu wa supply yake sokoni, tukazalisha kwa kiwango kinachohitajika. Nyote mnafahamu tumetoka tu juzi hapa kwenye COVID-19, tumepigwa na Korea na Ukraine na Urusi, tumetikisika kwenye food security, na sisi tumebarikiwa kuwa na ardhi nzuri. Kwa hiyo tukiwaleta hawa wawekezaji wakawekeza nasi na sisi tukajifunza kutoka kwao, hili ni eneo moja kubwa sana ambalo tukizalisha kulingana na standardi za dunia inavyohitaji, mazao yetu ya kilimo tutauza sana kule kwenye masoko haya ya kimataifa na hasa tulikotoka hapa Korea. Lakini tusiendelee kuuza malighafi. Lazima tuongeze thamani kwenye mazao yetu yote ya kilimo ambayo tunayazalisha. Tuongeze thamani ili tuweze kufanya biashara, wanaita high end product, tupeleke product ile ya mwisho ambayo thamani yake ni kubwa, na tutaweza na sisi kutoa mchango wetu kwenye jambo la usalama wa chakula ndani ya dunia yetu. Eneo jingine, wamesema wenzangu, tumebarikiwa madini mengi ya kimkakati. Tukiwekeza huko, Wakorea wako mbali kiteknolojia, lakini teknolojia peke yake haiwezi kukimbia bila kuwa na haya madini ya kimkakati. Ndio maana hata kupitia ile GSP, Generalized Specified Preference tuliopewa sisi wa Afrika, nchi ambayo inatupiga kwa kuuza zaidi ni nchi ya Congo DRC. Nini wanauza? Wanauza shaba ikiwa malighafi. Sasa sisi tukiweza kuichukua shaba yetu, tukaichukua hata hii ya Kongo, tukawaita wa Korea wakawekeza hapa kwetu, tukaongeza thamani kwenye madini haya ya kimkakati, hizi pia ni bidhaa nyingine ambazo zitanyanyua sana ufanyaji wa biashara kati yetu na hawa ndugu zetu. Kwa hiyo haya yalielekezwa kwangu na naomba niwatie shime wa Tanzania, fursa za masoko kule nje ni kubwa, lakini tuwe tayari kujifunza, tuyaelewe masoko hayo na tuzalishe kulingana na uhitaji wa masoko hayo, tutaweza kufanya biashara vizuri kabisa. Asanteni sana.
Shukran sana Dr. Ashatu Kijaji. Naomba sasa nimkaribishe Dr. Saada Mkuya. Najua na muda una taraddad, sio kama nakuharakiza Mheshimiwa Waziri, nasema tu.
Nakushukuru sana. Habari ya mchana. Asante sana. Mimi kulikuwa tu kuna swali moja mahsusi kwa ajili ya mkopo huu wa dola milioni 163.6 ambao utakwenda kusaidia ujenzi wa hospitali ya kisasa kule Binguni Unguja, lakini vile vile utaambatana na ujenzi wa kituo Medical Institute ya itakuwa ni state of the art. Kwa nini pengine imechukua muda mrefu? Na nakubaliana sana ndugu yangu kwamba hata na mimi wakati tunakwenda tunarudi ni siku nyingi sana inatajwa hospitali ya Binguni. Changamoto iliyokuwepo ni upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali Binguni, kwamba serikali ilikuwa inaweka fedha zake za bajeti kidogo kidogo, wakati tunaendelea kutafuta utaratibu mzima wa ujenzi wa hospitali ya Binguni. Na katika utaratibu huu, wakati tunapokaa na wenzetu washirika wa maendeleo mbalimbali, tuliona sehemu muhimu ama sehemu maalum ambapo tunaweza tukapata mkopo nafuu, lakini tukapata teknolojia ya kisasa katika sekta hii ya afya ni Korea. Kama mnavyoona wenzetu, tuna hospitali ya Mloganzila ambayo imejengwa na Wakorea. Na Wakorea sasa hivi wamesema kabisa, kwa sababu ni wazuri sana katika teknolojia katika maeneo yote. Sasa hivi tunataka kufanya major rehabilitation ya hospitali yetu ya Muhimbili kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Na tutakuwa tu hatuhudumii tu kama Watanzania. Tunajua maeneo mbalimbali wanapenda kuja Tanzania kwa ajili ya kufuata huduma za afya. Sisi kule Zanzibar kama tunavyojua, Zanzibar ina uchumi wa kitalii, lakini tunataka tuwe na huduma za kimataifa kabisa za afya kwa ajili ya watu wetu wa Tanzania, lakini vile vile watu wanaokuja kwenye utalii wapate na wao wenyewe huduma. Kwa hivyo sababu kubwa zilikuwa ni upatikanaji wa fedha. Sasa baada ya kukaa na wenzetu wa Korea na tumeona kabisa kwamba ni mkopo nafuu, masharti yake kama mlivyokuwa mmeshasikia, isingekuwa vyema kwamba kuna sehemu anakupa mkopo nafuu, lakini sasa tunakwenda kutafuta mkopo mwingine commercial. Na kwa nini tuchukue mikopo ya aina hii? Ni kwa sababu inatupa fursa ya kuwekeza. Tunajua Tanzania Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kinara katika uwekezaji wa katika watu, human capital development, kwenye elimu, kwenye afya. Kwa hiyo tunawekeza sasa hivi ili kunyanyua uzalishaji wa watu, lakini tutakuja kulipa baada ya miaka 26 huko. Kwa hiyo ni fedha zetu tumezileta leo, tukopesheni, lakini tutakwenda kulipa baadaye. Ndio investment inayotakiwa ifanyike. Kwa hiyo kwa wale wanaodhani kwamba labda kukopa ni dhambi, kukopa ndiyo eneo moja ambalo linatupa fursa sisi kama Watanzania. Otherwise tuna mahitaji. Maana yake nini? Maana yake sasa sisi kama Watanzania tujenge wenyewe. Sasa aidha tujenge kwa kudonoa donoa kwa kodi zetu ambazo tunaona namna gani TRA tunavyokimbizana, au kuna watu ambao wako tayari kukukopesha kwa masharti nafuu ili uwekeze, halafu utanilipa baadaye. That's why banks ziko hapa zinafanya kazi kwa ajili ya kucapitalize. This is a capital investment. Kwa hiyo huo ndio utaratibu kama unavyosikia. Kesho kutwa tutakwenda kusoma bajeti, kutakuwa kuna portion kabisa ya mikopo, ni sehemu ya investment. Kwa hiyo kwenye hili tunajenga vile vile hospitali ya Binguni ambayo sasa matarajio yetu ni kwamba mwakani katika baina ya mwezi wa 4 na wa 5 tuanze ujenzi wa hospitali hii ya Binguni. Itakuwa ni state of the art, vitanda 600, lakini vile vile kutakuwa kuna specialization katika matibabu ya moyo, matibabu ya kina mama pamoja na matibabu ya maradhi ya watoto. Lakini vile vile itajenga uwezo wa wahudumu wa afya, madaktari na wengine wote, kwa sababu vile vile kutakuwa kuna institution pale ambayo itajengwa kwa ajili ya kutoa mafunzo. Sasa badala kukimbizana twende wapi twende wapi, eneo hili vile vile litakuwa linatoa hayo mafunzo. Lakini kwenye kidogo tu labda tuzungumzie uchumi wa safari kama hizi, economics ya state visits nini. Na ndio maana hata na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba uchumi wa nchi unajengwa na kila eneo. Nimepita sehemu sehemu kwenye mtandao wa kijamii nasema kwa nini wasanii wamechukuliwa? Mimi am not so fan of, you know. Lakini ukiangalia unachukua Bollywood, uchumi wa India unajengwa na kwa kiasi kikubwa Bollywood anachangia. Kwenye Afrika tunaona Nollywood, Nigeria wanachangia. I think this is vision ya Mheshimiwa Rais kwamba kwenye eneo hili la art ni lazima kuwe kuna mchango mkubwa sana wa wasanii wetu, na I believe kwamba kuna kitu kikubwa tumejifunza. Watanzania sasa hivi nadhani tuna filamu za Kikorea zinaonyeshwa. I don't know, kuna filamu za Kikorea. It is the best time kuweza hata filamu zetu za Kitanzania zikaonyeshwa Korea. It's an opportunity ambayo inatupaswa sasa tuichukue. Na startups, nimepata na mimi fursa ya kukaa na wenzetu wa startups. Hoteli ambayo tulikuwa tumefikia, kuna kitu tunaita kwetu sisi kule Zanzibar kuna wanaita makwaru. Nadhani labda unaotoka Zanzibar watakuwa wanafahamu makwaru. Makwaru ni kama ile mbatata, hapo tunaita ni kiazi, eh? Mbatata, kwetu tunaita mbatata. Unakata nyembamba nyembamba hivi, alafu unazifry. Una fry, unaweka chumvi na nini, kwetu sisi tunaita makwaru. Unatia katika plastic. And then nikawa so inquisitive, nikaichukua ile nikafungua. Yaani sikujua kwanza, lakini kuifungua, hii yani ni makwaru, lakini package yake so beautiful. Inauzwa katika hotel. Yaani kabisa umewekwa pale, tena sio katika ile complimentary, hapana, ile unanunua. Sasa uone namna gani vitu vidogo vidogo vinaweza vikafanya kitu kikubwa na uchumi wa nchi ukaendelea. Kwa hiyo tunashukuru, hata na mimi nimekuwa mmoja wa tulioambatana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki katika ziara hii. Si hilo, tumepata fursa ya kuongea na kampuni mbalimbali ambazo zimeonyesha nia kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi Tanzania wanaona is a place to go kwa sababu kuna fursa za kushirikiana katika masuala ya uchumi na kujenga mahusiano ya kibiashara na uwekezaji baina ya nchi zetu zote mbili. Kwa hiyo mimi nadhani siku ikutokea hata waandishi wa habari Mtafute tafute hizo fursa na nyie mpenye penye. Zamani tulikuwa tunasema ushairi, kutembea ni kuona, kutembea ni kusoma, jaribu nawe utaona. Kwa hiyo we are still learning, lakini ni maeneo ambayo kiukweli ni maeneo ya kujenga uchumi wa nchi hii. Tukikaa ndani kama taifa tutashindwa kabisa kuona wenzetu ambao wameshaendelea nini wanafanya. Na Korea katika historia yao ni katika nchi ambayo ilikuwa ina deni kubwa IMF. Korea tulichojifunza ni kwamba tumeambiwa kwamba wamama, na kuna picha kabisa ambazo zimekuwa digitalized, wanapeleka vyombo vyao vya dhahabu, wanapeleka Central Bank wakati Korea ilipokuwa imeelemewa na madeni, walivyokuwa na uzalendo wa kuijenga nchi yao, wanapeleka vyombo vyao, wamama wanapeleka dhahabu, wanapeleka kila walicho Central Bank ili benki yao ya Korea iuze ipate kulipa deni. Today, kutokana na ujasiri wa watu wao, kutokana na mshikamano waliokuwa nao watu wao, Korea is a donor country. Na nadhani sisi tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafika huko. Asante, asante sana. Nimechukua muda kidogo kwa sababu ya kuelezea hili ambalo nilitaka kuelezea. Nakushukuru sana, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Saada Mkuya. Naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Januari Makamba. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana. Maneno mengi mazuri yamesemwa na kwa kweli napata wakati mgumu wa kusema mapya kwa sababu matokeo ya ziara yamezungumzwa na kadhalika. Mimi nitatoa tu muktadha wa ushirikiano wa kimataifa kwa ujumla na kugusia Korea kwa umahususi ili kuweka mambo katika muktadha na uelewa stahiki. La kwanza, na mtaniwie radhi kidogo, naweza nikarudi nyuma kwenye historia. Wakati sisi tunatafuta uhuru wa nchi hii, kazi ile tuliona haitakuwa ya peke yetu. Kwa hiyo tulitafuta washirika mbalimbali wa kupigania uhuru na washirika wa ndani na nje. Mtakumbuka hata harakati za waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake, zilihusisha kusafiri nje ya Tanzania ili kujenga hoja ya kwa nini Tanzania iwe nchi huru. Kwa hiyo mafanikio tuliyoyapata ya kupata uhuru wetu yalitokana pia na ushirika wa kimataifa pamoja na pressure iliyotokana wakati ule na movement, msukumo wa kuzipatia nchi huru, nchi za Afrika uhuru wake. Baada ya kupata uhuru, tukatengeneza sera yetu ya mambo ya nje ambayo moja ya misingi yake pia ni ushirikiano wa kimataifa katika kulinda huo uhuru, lakini pia katika kutafuta maendeleo. Kwa hiyo tukaingia kwenye jambo jipya tunaliita development partnership mara baada ya kupata uhuru. Ukitazama sera yetu mpya, sera yetu ya wakati ule mwaka 64 65 na sera mpya ya 2001 inasema kabisa kwamba na tujaribu kusema verbatim, Tanzania new foreign policy shall manifest itself in active international engagement which will be leveraged for pursuit of economic interest and economic objectives. Kwamba sera mpya ya mambo ya nje ya Tanzania itahusika sisi kuchangamka kimataifa, sio kukaa ndani, ili kutimiza malengo yetu ya kimaendeleo, bila kusahau masuala ya msingi ambayo yamekuwepo siku zote kwenye sera yetu ya mambo ya nje: kulinda uhuru wa nchi yetu, jirani mwema, umoja wa Afrika na kadhalika na kadhalika. Ukitazama misingi yetu saba ya sera ya mambo ya nje, msingi namba 5 ni ushirikiano wa kimataifa katika maendeleo. International Development Cooperation ni pila, ni msingi wa sera yetu ya mambo ya nje. Sasa tunaposema ushirikiano wa kimataifa wa maendeleo maana yake nini?
Maana yake inahusisha viongozi wetu wakuu wa nchi yetu na sisi ambao tunawasaidia na muundo na mfumo mzima wa utawala wa nchi kujielekeza kwenye kuengage dunia katika makubaliano, mikataba, mashauriano ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo. Sasa viongozi wanaposafiri kwenda nje ya nchi na sisi tunaposafiri kwenda nje ya nchi na Tanzania inapoingia katika mazungumzo na nchi nyingine au taasisi au mashirika, ni katika kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje ambayo inatuelekeza hivyo kwamba tuengage dunia ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo ya hapa ndani. Sasa mnafahamu kwamba dunia ya sasa ni ya ushindani, lakini pia ni ya ushirikiano. Nchi zinashindana kwa kuvutia mitaji, zinashindana kutafuta masoko, zinashindana kupata maarifa ya maendeleo. Lakini vile vile kuna changamoto za kidunia zinazohitaji pia ushirikiano kuzitatua, aidha mabadiliko ya tabia nchi au ugaidi au uhalifu na kadhalika. Kwa hiyo kuna haya mambo mawili, ushindani na ushirikiano. Kwa hiyo maarifa ya viongozi lazima yaweze mambo yote mawili, ushirikiano na ushindani. Na katika kuyapata hayo yote lazima mtafute washirika wa kushirikiana nao na marafiki wa kweli wa kuweza kuwasaidia kuhimili ushindani na kujenga uwezo wa kuhimili ushindani na kupata maarifa ya kuweza kutimiza malengo yenu ya maendeleo. Sasa na kwa dunia ya sasa ambayo hauna namna ya kukaa ndani ya mipaka yako bila kutoka, bila kuzungumza na dunia, ukaamini utatimiza malengo yako ya maendeleo ya ndani, haitakuja kutokea hata kidogo. Naomba nirudie, kwenye dunia ya sasa ukijifungia ukasema mimi sitaki kuzungumza na mtu, sitaki kushirikiana na mtu, sitaki nini vitu vyangu, hata malengo yako ya maendeleo ya ndani hayatatimia. Kwa hiyo hilo la kwanza, nataka niweke pointi ya kwanza. Pointi ya pili, sisi Watanzania huwa tunajisifu sana tangu zamani, kwa sababu kila nchi ina sifa zake. Moja ya sifa ya Tanzania ambayo sisi Watanzania tuna fahari nayo ni kwamba nchi yetu inaheshimika duniani. Inaheshimika kuliko uwezo wake wa kiuchumi, wa kijeshi, si ndio? Tanzania, Tanzania. Sasa ile sifa imekuja kwa ajali? Hapana. Ile sifa imejengwa. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu tangu awamu ya kwanza kuengage na dunia. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu na kwa nchi yetu, kwanza kuwa na misimamo sahihi kwenye masuala ya kimataifa, pili kwa kauli na matendo yao, tatu kwa mafanikio ya ndani ya nchi. Ndipo ambapo mnapata sifa ile. Na sifa ya nchi inawarahisishia kufungua milango, inawarahisishia kujenga ushirika na kupata washirika wa maendeleo wa kweli. Kwa hiyo moja ya kazi anayoifanya rais wetu ni hiyo, kuendelea kuhakikisha kwamba matendo, kauli na mafanikio ya sera za ndani yanaendelea kuinua sifa na heshima ya Tanzania, hivyo kurahisisha kupata washirika wa maendeleo wa kuweza kutusaidia katika jitihada zetu za kupata maendeleo. Kwa hivi vitu vina muunganiko, haviko in isolation, vina muunganiko. Kwa nataka niliweke hilo kwa sababu kuna dhana kwamba safari za nje, jitihada zetu za kuengage dunia hazina uhusiano kabisa na jitihada zetu za maendeleo ya ndani ya nchi.
Zina uhusiano mkubwa sana na ambao haukwepeki. Na ninyi ni mashahidi, tulijaribu kufunga milango na matokeo tunayajua yaliyotokea kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye stature, sifa na heshima ya Tanzania. Tunajua. Kwa hiyo hakuna mjadala kuhusu mwelekeo ambao serikali ya Mheshimiwa Rais ina Samia Suluhu Hassan inauchukua. Sasa ushirika katika maendeleo una maeneo mbalimbali. Yamezungumzwa misaada, mikopo, mitaji, maarifa. Na yote hayo ndiyo ushirikiano wa maendeleo. Sasa kwenye safari hii hayo yote yametokea. Tumeenda Korea kama alivyosema Zuhura katika utangulizi na walivyosema vizuri kabisa walionitangulia kwenye ziara ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni mwaliko wa rais wa Korea kwa rais wetu kwenda kufanya ziara rasmi ya kiserikali ya nchi na nchi. Na sehemu ya pili ni ziara ya Mheshimiwa Rais kuungana na viongozi wenzake wa Afrika kuhudhuria mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi za Afrika na Korea. Na hizi ziara mbili, sehemu mbili, zimekuwa na madhumuni na matokeo tofauti. Hii eneo la kwanza limezungumziwa vizuri kuhusu manufaa, mikataba na kadhalika. Na mambo ya mikopo nisingependa kwenda kwa sababu wenzangu wameeleza vizuri sana. Ambacho ningependa kukieleza kidogo ni kwamba katika mambo tuliyo sign yako ya namna tatu. Kuna makubaliano au memorandum of understanding, kuna mikataba agreements, na kuna declaration, tamko. Yako ya aina tatu. Mikataba ni miwili, huu wa framework agreement wa dola bilioni 2.5 na huu wa hospitali ya Zanzibar bilioni 422. Hiyo ni mikataba. Na mikataba ina masharti yake, ina obligation kwa kila upande, na ina mazungumzo kabla ya kuifikia, mara nyingi marefu, yanachukua hata mwaka. Kuna MOUs, Memorandum of Understanding. Hizi hazina, kwa sehemu kubwa ni non-binding, hazikulazimishi kuyafanya yale ambayo mmesainiana. Na mwisho ni tamko, na tamko mnajua ni tamko. Sawa. Sasa kwenye masuala ya uchumi wa bluu na masuala ya madini ya kimkakati yalikuwepo kwenye nini? MOUs. Sawa. Mkopo ni mkataba. Hivi vitu viwili havina maingiliano. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba mmesaini mkataba ili kwenye hizi MOUs muwapatie yaliyopo kwenye MOU. Hata maarifa madogo tu yanakuonyesha hivyo vitu haviwezekani. Kwa sababu hata mchakato wa negotiation ya mkataba na mchakato wa kufikia MOUs ni vitu tofauti kabisa. Kwa kama alivyosema Profesa Kitila, yeye ametumia falsafa kwamba engage the material. Ukisoma habari, interrogate kidogo kwamba hivi ni vitu tofauti kabisa. Na ukitazama yale makubaliano kwa sehemu kubwa ni kubadilishana maarifa, kushirikiana, kujengeana uwezo, sio kuchukua au kukabidhi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunataka tu niliweke hilo sawa, pia ili lieleweke. Sasa ni zungumze mwisho kabisa kwamba huu mwelekeo wa serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuengage dunia, kuendelea kushirikiana na nchi nyingine, ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo ya ndani itaendelea kwa sababu ni utekelezaji wa sera zetu. Ina manufaa makubwa sana. Manufaa ambayo yamepatikana Korea yamezungumzwa hapa. Ni makubwa sana. Na ziara hii inafungua ukurasa mpya kati ya Tanzania na Korea. Sifa za nchi ya Korea wote mnazijua kwa maana ya maendeleo yake kisayansi, teknolojia, mtaji, maarifa ya maendeleo. Ziara hii imehusisha kama ilivyozungumzwa, Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa nchi ya Korea ikiwemo rais na mawaziri, lakini pia na makampuni makubwa mnayoyajua, Samsung, Hyundai, POSCO na mengineyo. Na kama alivyosema Mheshimiwa Nape Nnauye, sisi huku tukisikia Samsung tunajua ni simu au kishikwambi. Lakini nitoe mfano, wote mnajua lile jengo mnaliona lile la Burj Khalifa la Dubai, ile refu. Lile jengo limejengwa na Samsung. Kwa sababu Samsung ina makampuni, ni mnyororo kuanzia ya utafiti mpaka ya ujenzi mpaka ya nishati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikutana na rais wa Samsung kuzungumza ushirikiano kati ya kampuni ile kubwa duniani na Tanzania kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais alikutana na rais wa Korail, kampuni ya Korea Rail. Bahati nzuri yuko hapa Kadogosa. Sisi tunajenga reli ya SGR. Wanaotusaidia kusimamia ujenzi uwe wa uhakika kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza ni kampuni yenye uzoefu mkubwa kabisa duniani kwa kuendesha treni za umeme, kampuni ya Korea, Korail. Na Mheshimiwa Rais alikutana na rais wa Korail kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika vizuri, lakini pia na mashirikiano mapya baada ya hapa, ikiwemo kituo kikubwa kabisa cha kinaitwa Center of Excellence cha maarifa makubwa kuhusu reli ambacho Bwana Kadogosa alienda kule mapema na kuchukua kuiga yale maarifa ya namna kituo kinavyoweza kuwa set up ili tutakapomaliza hii reli basi ipate manufaa ya maarifa kutoka. Tunapozungumza kubadilishana maarifa ndio huko. Na mabehewa, kampuni ya kujenga mabehewa, Mheshimiwa Rais alikutana na wenye kampuni hiyo na kuwashawishi waje waweke kiwanda cha kujenga mabehewa hapa hapa Tanzania, na sio kuingiza mabehewa. Mheshimiwa Rais alikutana na watu wa POSCO ambao ni moja ya makampuni makubwa Korea yanayofanya kila kitu ikiwemo madini, na kuwaambia kwamba ninyi mnachimba madini Mahenge, tunataka yaongezwe thamani hapa ili tuuze betri duniani, sio madini yanayotengeneza betri. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Tanzania ina engage dunia, sio tu kwenye mambo ya siasa, ni pamoja na mambo haya ambayo yanaenda moja kwa moja kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Nape hapa anatoka kusini, aliwahi kunisikia siku moja nikitoa mfano wa mbaazi. Wakati nimekaa pale ananiambia toa mfano wa mbaazi, toa mfano wa mbaazi. Sasa ngoja nitatoa mfano wa mbaazi. Ni mnufaika wa mbaazi, anauza mbaazi, analima mbaazi huko Mtama. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alitembelea India Oktoba mwaka jana. Na nchi ya India ni nchi maarufu sana kwa wanapenda mbaazi. Kwa hiyo wanalima sana mbaazi na wanaagiza mbaazi kutoka nchi mbalimbali duniani. Na mbaazi India ni siasa kubwa sana. Sasa ili siasa yao iwe vizuri, wanaweka ukomo wa kiwango cha mbaazi ambayo wanaweza kuagiza nje ya nchi. Na nchi zinazolima mbaazi zinapewa ukomo kwamba nyie leteni India kiasi fulani. Kwa muda mrefu sisi Tanzania tuliwekewa tani 50,000 na Msumbiji na wapi, alafu India wale wakulima na wenyewe wanazalisha.
Sasa lakini sisi tunajua kwamba tukizalisha nyingi zaidi na tukauza India, wakulima wetu watapata bei ya juu, kwa sababu bei ya India ni ya juu zaidi maradufu. Sasa mimi nilikuwepo kwenye mkutano ambao Mheshimiwa Rais alikaa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kumuomba kwamba naomba muongeze kutoka 50,000 mpaka 200,000, 300,000. Sasa hiyo walikuwa wanakaribia uchaguzi, ni jambo gumu, lakini kwa ushawishi tulikubaliwa kuongeza kiwango cha mbaazi ambazo tutazalisha hapa na kuuza India. Ndio maana mliona clip za ndugu zake Nape. Wanapakia mbuzi kwenye Noa, wanaenda kuchunga mbuzi kwenye Noa. Kwa sababu wamelima mbaazi nyingi zaidi, wamepata hela nyingi zaidi, wamejenga nyumba za bati, wamenunua vyombo vya usafiri, wamesomesha watoto, wamejitibia. Maana yake ni nini? Safari anazofanya Mheshimiwa Rais na mazungumzo anayofanya na viongozi wenzake au wakuu wa taasisi na mashirika yana mahusiano ya moja kwa moja na ustawi wa mwananchi mdogo kabisa wa chini kijijini. Kwa hiyo nayo mifano zaidi ya 16 ya aina hii ya mbaazi ambayo mimi nimeshuhudia engagement za Mheshimiwa Rais na matokeo yanayopatikana na jinsi ambavyo yanamuinua Mtanzania wa hali ya chini moja kwa moja, iwe ni kwenye ujenzi, pesa za ujenzi wa miradi ya shule na zahanati, iwe ni kwenye mazao, iwe ni kwenye kuunganisha matrekta, iwe ni kwenye maji na kadhalika. Kwa hiyo nitoe rai nimalize ZUHURA kwa kusema kwamba mnaonisikiliza, kama nilivyosema hapo mwanzo, sifa ya kihistoria ya Tanzania ni heshima yake duniani. Ni jambo ambalo linatupa fahari sisi wa Tanzania. Kwenye nchi nyingine wanasema siasa haivuki bahari. Yaani huu kutokuelewana huku ndani ya nchi kuna baki kwenye mipaka ya bahari. Kwamba kiongozi wa nchi anapovuka mipaka ya nchi yetu kwenda kufanya mambo yanayohusu maslahi ya nchi yetu, siasa inapaswa kufa kwenye mipaka ile bahari. Kwa sababu akiwa kule, hata kama hatumkubali, ni wetu wote, na ni taswira na kielelezo cha nchi yetu. Kwa mimi rai yangu kama msaidizi wa rais kwenye eneo hili ni kuwasihi wenzetu kwamba hata huku ambapo kuna demokrasia sana wana hiyo principle kwamba ukivuka bahari sisi tunakuacha, ukirudi tunapambana na wewe. Kwa sababu huko nje unaenda kufanya ya kutuwakilisha sisi, na lazima tu project sifa na heshima ya umoja wetu huko duniani. Kwa hiyo ZUHURA, nadhani mimi mwanasiasa umenipa jukwaa sasa nikaendelea. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa January, kweli ni wanasiasa. Dr. Natu, karibu sana. Najua Dr. Natu sio mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kifupi, Dr. Natu anaangalia nini sasa baada ya hapa? Karibu sana.
Asante sana. Mimi naomba nipokee hapo alipoishia Mheshimiwa January Makamba kwa maana ya frame agreement. Tumefanikiwa, tutapata hizo dola milioni 2.5, na hizo sasa nini kinafuata baada ya hapo? Baada ya haya kusaini huu mkataba, sasa kinachofuata ni kuainisha ile miradi ambayo tutaenda kuiwasilisha. Kwa kawaida tumekuwa tukipokea misaada na kutoka Korea katika maeneo ya nishati, usafiri, miundombinu, elimu, afya, kilimo na maji. Kwa hiyo inaweza kawa katika maeneo hayo au katika maeneo zaidi. Lakini kwa utaratibu tuna tume ya mipango ambako ndiko mipango itakapoanzia na imeshaanza kuainishwa.
Tuko kwenye process na mingine inatokea Zanzibar kupitia Tume ya Mipango, inaletwa yote Wizara ya Fedha, alafu sasa sisi tunatakiwa kwenda kuwa na anasema policy dialogue pamoja na wenzetu wa Korea. Tukisha ainisha ile miradi tunakwenda tunaidiscuss, alafu kutoka pale ndio tunapata ile miradi ambayo tutaitekeleza. Lakini positively miradi hiyo itafata vipaumbele vyetu, itafata maeneo ambayo tunataka kujikita nayo na maeneo kama yaliyosemwa ambayo tunataka kwenda kupata hizo teknolojia, lakini kwa utaratibu hivyo ndivyo tutakavyokwenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika wiki hii inayofuata tutakuwa tunapokea hiyo miradi ili tukae tuichambue, alafu sasa tutapanga siku ya kwenda kufanya hiyo policy dialogue na wenzetu wa Korea ili waone. Na mara nyingi miradi tunayokwenda nayo sisi aghalabu wao waseme hapana, kwa sababu ni miradi ambayo ni vipaumbele vya kwetu sisi na ambavyo tunafahamu zile nyanja ambazo zimezungumzwa kwenye frame agreement. Kwa hiyo ni vyema tu mkatambua kwamba huko ndiko tunakoelekea na ni process, lakini tukishakubaliana ile miradi sasa tunakwenda kwenye namna tutakavyotekeleza. Kuna kuandika feasibility studies, kuna nini, kuna mambo ya tabia nchi, kuangalia mazingira, kuna mambo kadha wa kadha ikitegemea ni mradi gani utakaofanyika. Kwa hiyo mimi langu lilikuwa hilo dogo, kueleza tu kwamba baada ya hapa tunakwendaje kwenye zile dola milioni 2.5. Asante.
Asante sana Dr. Natu. Kwa mukhtasar tu nadhani tunakaribia mwisho. Kulikuwa na swali moja lilitupwa kwa Lea Lamata, mtayarishaji wa filamu. Karibu sana uje ujibu hilo swali kwa kifupi tupate kumalizia. Karibu.
Habari za saizi. Kabla sijajibu swali lako, kwa niaba ya wanatasnia wa filamu Tanzania, tunatoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii fursa aliyotufanyia kwa kutugusa sisi moja kwa moja wanatasnia wa filamu Tanzania. Tunashukuru sana sana. Kwenye safari kikubwa ambacho tumekipata ni connection ya maproducer wa kule Korea. Tumekutana na maproducer wakubwa sana ambao wametufundisha vitu vingi sana na tumepata mafunzo makubwa mno. Kiukweli wenzetu wameendelea na wanafanya kazi kubwa sana. Cha pili tunachoshukuru pia wamekubali kushirikiana na sisi kufanya nao kazi pamoja, kama kutengeneza filamu za pamoja za kushirikiana na tamthilia za pamoja za kushirikiana. Kwa hiyo kitendo hicho kitatusaidia sisi kutengeneza filamu kubwa zenye quality ambao tutapata masoko nje ya nchi. Asanteni.
Asante sana Lea, na kwa kumalizia basi nadhani startup kulikuwa na swali moja tu ambalo litajibiwa na Mike au Zahor. Najua waziri amejibu mengi, kwa hiyo hilo moja na angalau wawaone kweli mlikwenda. Karibu. Na wakarudi, hawajazamia.
Asante. Kwanza niseme ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa ya kwenda naye Korea, kwenye nchi ambayo kwa kweli imepiga hatua sana kwenye masuala ya startups. Na ni jambo muhimu kwa sababu hata hapa kwetu startups sasa zimeanza kuwa moja kati ya sekta ambayo imeanza kuchangia vizuri kwenye uchumi wetu. Mkiangalia taarifa rasmi ambazo zinapatikana tu mitandaoni, investments au FDI kutoka nje ambayo imekuja Tanzania kwenye sekta ya startup kwa miaka mitatu iliyopita, mwaka jana ilikuwa dola milioni 25, mwaka uliopita ilikuwa dola milioni 80 na mwaka mwingine ule ulikuwa takriban dola milioni 96. Jumla unapata zaidi ya dola milioni 200. Hizo ni takriban bilioni 500. Kwa hiyo zilikuja nchini kama uwekezaji kwenye startups. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa startups na unaweza kuelewa kwa nini Mheshimiwa Rais ameamua kulipa hili jambo kipaumbele. Sasa swali liloulizwa pale Limeuliza tumejifunza nini sisi kama startups kwa kwenda Korea. Moja kati ya kwa haraka haraka, in the interest of time, moja kati ya jambo ambalo tumejifunza ni namna tulitembelea, aligusia hapa mheshimiwa, kituo kinaitwa Pangyo Valley ambayo ni kama Silicon Valley ya Korea. Jambo kubwa ambalo tumejifunza pale ni namna serikali ya Korea inavyo support startups zake. Wenzetu kule wana wizara maalum ya startups inaitwa Ministry of SMEs and Startups. Na pale Pangyo Valley ni kama sio kituo kimoja, kuna vituo vingi. Kwa maana kuna kituo ambacho kinakaribisha, kinalea startups, kuna sehemu maalum ya makampuni makubwa ambayo ya teknolojia ambayo yamebase pale, lakini pia kuna huduma zote za kiserikali za uwezeshaji ndani ya eneo hilo hilo. Kwa hiyo ni kama ecosystem hivi. Wakati huku kwetu bado wadau wanaohusika hatuko pamoja. Unakuta startups ziko kule, incubators ziko kule, taasisi za serikali ziko kule, lakini kwa wenzetu kule wote wako sehemu moja, kampuni kubwa na ndogo. Kwa ni jambo ambalo tungependa pia kuona siku za mbele linaweza kutokea hapa kwetu. Jambo la pili tulojifunza ni namna vyuo vikuu vyao, taasisi zao za utafiti zinapolink na private sector. Hapa kwetu tuna vyuo vikuu vinafanya utafiti, lakini mara nyingi utafiti ule hauwi commercialized. Maana ukishatafiti umebuni kitu kipya, sasa unatakiwa labda uingize sokoni upate pesa. Sasa mara nyingi tafiti zetu zinaishia huko huko zinapotafitiwa, hakuna linkage kubwa kati ya tafiti na kuingizwa kwenye soko, na huko ndipo startups nyingi zinapotokea. Jambo la mwisho labda tulojifunza ni namna corporate, makampuni makubwa na serikali wanavyotumia startups kutatua changamoto zao. Kule wanapokuwa na changamoto fulani wanaipeleka direct kwa startups, vijana wabuni idea waone namna gani wana come up na solution. Nadhani mheshimiwa alizungumza hapa kwamba kuna wanajaribu kujenga mfumo wa watu kupata anwani, barua zile za utambulisho kwenye serikali za mitaa kwa njia digitali. Sasa hizi ni solutions ambazo hapa Tanzania tuna vijana wazuri tu wanaweza kuzitengeneza, na tumeona kule Korea wao wanapokuwa na hizo, lakini hata makampuni yao na serikali yao wanapeleka kwenye hizo vituo na vijana wanatengeneza hizo solutions, serikali wanazinunua au makampuni wanazinunua, wale vijana wanapata kipato. Kwa hiyo ni jambo ambalo tungependa pia kuliona likitokea hapa pale tunapoona serikali inajaribu kujenga mifumo kadhaa kuwashirikisha wa vijana wabunifu, kwa sababu ndio moja kati ya njia ya kuwawezesha kibiashara na njia ya kutengeneza ajira. Asante.
Asante sana, nadhani tumepata maelezo ya kutosha, muda umekwenda sana, lakini haimaanishi kwamba hamwezi kuendelea kuwahoji waliokuwepo hapa baada ya mkutano huu. Kwa hiyo mnaweza kuendelea, tumewaleta maksudi ili kama mna maswali ya ziada mnaweza mkawafuata pembeni. Nashukuru sana waandishi wote wa habari mlioko hapa na wazungumzaji wetu wakuu ambao ni viongozi wetu. Kumekuwa na Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Tumekuwa na Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, Dr. Natu El Maamry, Katibu Mkuu Hazina. Vile vile litambulisha mwanzo Bwana Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TRC, Gilead Teri, mkurugenzi mtendaji wa TIC, na watayarishaji wetu wa filamu mmoja Lea Lamata na mwigizaji Elizabeth Michael. Vile vile Bwana Saad Saleh, mkurugenzi mkuu wa ZIPA, na startups hao mmewasikia, kuna Zahor Muhaji ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa TSA na Mike Mushi, mjumbe wa bodi ya TSA. Nashukuru sana kwa kuwepo kwenye mkutano huu. Kama mnavyojua, nilivyosema awali kabisa, tumeingia leo alfajiri na huenda wengine wanaweza wakasinzia muda wote kuanzia sasa. Tunashukuru sana, mpaka wakati mwingine, asanteni.